Mwenyezi Mungu ametoa mamlaka Waislamu wahukumiane wao kwa wao. Wakati wa utawala wa Imam Maliki kiilmu pale Baghdadi, alikufa mwanamke mmoja. Yule mwanamke alipokufa, akachukuliwa mwanamke mwenzie ende akamkoshe yule mama. Alipokuwa anamkosha, alipofikia sehemu ya utupu wake, akasema kwa sababu yule mwanamke alikuwa mwingi, akasema ama kwa hakika mahala hapa wamepita wengi hapa, na huyu alikuwa mwingi, lakini kumbe kwa kusikia tu. Aliposema maneno hayo, Mungu akajalia mkono wake ukang'ang'ania pale pale, toa toa na wewe. Watu wanasubiri maiti wende wakazike, mkono hauondoki pale. Imekwenda siri siri mpaka wanawake wenzie wakaona haiwezekani, hebu tuingie ndani humu. Wakaingia, we bibi vipi? Watu wanasubiri maiti wakazike. Kuwaambia mkono umeng'ang'ania, anashindwa. Hatimaye akasema, jamani, hapa mnapoona mkono umeng'ang'ania, kila ninavyotaka kuutoa hautoki. Jahili mmoja akasema, tuchukue upanga tuukate. Sasa ukikatwa kile kipande sikitabaki kimeng'ang'ania. Akasema hapana, hebu kawaulizeni wanaume. Kwenda kuulizwa wanaume, hakuna alokuwa na jibu. Wakasema sisi tuna kiongozi wetu. Ndio maana ukiulizwa jambo la dini usijibu haraka haraka. Wala takifu ma laisa laka bihi ilmu, usije ukatoa fatwa ya jambo bila kuwa na ujuzi nalo. Inna sam'a, hakika ya masikio, wal absar, na macho, wal fuadi, na moyo, kanat ulaika hum mas'ul. Vitaulizwa hivi kama we unajibu unajua. Basi wakasema hili swala tumpelekee Imam Maliki. Akapelekewa Imam Maliki, akaambiwa yuko bibi mmoja alikuwa anakosha maiti ya mwenzie, na ndo nakutahadharisheni nyinyi waosha maiti, wala tasubu amwatakum udhkuru mahasina mautakum wakufi an masawihim. Tahadharini usiende kuosha maiti ukaanza kumsimanga. Wengine wana tabia wanasema, na bibi huyu alikuwa kwa kuringa huyu, kwa sababu alipata Mwarabu, basi tulikuwa hatusemi leo tunakuosha bibi, si ulikuwa unakoga mwenyewe? Ni hatari. Taja mema yake, usitaje mabaya yake, kwa sababu kila mmoja ana lake hapa. Kama hujui kuosha vyombo, basi unajua kupika, na kama unajua kupika, basi hujui kupakua. Basi kila mtu ili mradi ana lake. Kama sio mbea, mchonganishi. Kama sio mchonganishi, fitna. Kama sio fitna, kiherehere. Basi kila mtu ana lake. Hakuna binadamu alokamilika, na wala usije ukampenda sana mtu kupita kiasi, anaweza kugeuka kuwa adui yako mkubwa. Wala usimchukie mtu kupita kiasi, anaweza kuwa kipenzi chako mkafa mkazikana. Ndio maana Waislamu tumeambiwa tupendane. Imam Maliki anasema kama kweli mkono wa yule mwanamke umeng'ang'ania katika fariji ya mwenzie, kamtusi yule. Kwa hiyo dawa yake, tafuteni shababu achukue bakora aende akamtandike fimbo 80 yule mwanamke. Tena apatikane mwanaume shababi ndo akamchape fimbo. Alipofika akaanza kumrarua barabara moja baada ya nyingine. Ilipofika ya 80 mkono unaondoka. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alivyoondoka pale, yule mwanamke akakiri yale makosa. Na nyinyi wanawake nakuhusieni, msirudi kwenye makosa madhali mmeamua kuongoka. Sasa hiyo ndo Qur'ani, na tumegusa kipengele kimoja tu.